Ndugu mtazamaji, kipindi kilichopo sasa hivi ni kipindi cha kugawa zawadi, na kama ulivyoona kwamba ndugu wanaendelea kutoa zawadi, ukiwepo wazazi wanatoa zawadi, ma cousins nao pia wanatoa zawadi, ma uncles wanatoa zawadi na watu wengine wanatoa zawadi. Ni taratibu ambazo tayari ni za mwisho ili wapewe nafasi ya kuondoka wageni wetu kuelekea nyumbani Nairobi. Kama nilivyokuambia kwamba wanakaa mbali, kwa hiyo ni shughuli ambayo inafanywa haraka haraka ili tuweze kuwapatia nafasi ya kuondoka wawai manyumbani kwao, na pia ni wageni, kwa hiyo njia huku kidogo hawazifahamu vizuri wengine. Kwa hiyo hapa tulipo sasa hivi ni kipindi cha hitimisho ambapo watu sasa hivi wanajiandaa kwa habari ya kuondoka, na kabla hawajaondoka kuna wengine wataingia kwenye chakula, lakini kuna wengine inaonekana hawatasubiri chakula kulingana na taratibu zao zilivyo. Na pengine tu nikuambie kwamba zoezi la kukabidhiwa au zoezi la makabidhiano ya Mueni na John tayari limefanikiwa na tayari tunategemea sasa jambo lingine litakalofanyika ni harusi ambayo itafanyika pale Nairobi Agosti, na pengine kila mmoja ambaye ameshuhudia zoezi hili kupitia KST TV anakaribishwa pale Nairobi siku hiyo. Kama unataka kuja sehemu yote uliyopo wewe, karibu sana, karibu kwenye harusi ya Mueni ambapo kila mmoja atakuwa yuko pale. Kila mmoja ambaye umemwona hapa atakuwepo pale. Na pia ningependa kukaribisha mtu yoyote akiwa kama ni East Africa, sehemu yoyote alipo na ana wish kwa kufika kwenye sherehe hii ambayo hakika ni sherehe nzuri, anakaribishwa sana. Pengine niseme tayari zoezi limeshakamilika na taratibu zilizopo sasa hivi ni watu kuondoka na kuelekea manyumbani, lakini wengine wataendelea na kupata chakula na wengine pia wenyeji wa hapa watabaki hapa hapa nyumbani. Nikwambie tu KST TV inakuletea habari hizi moja kwa moja kutoka hapa eneo la tukio Shimba Hills Mangawani, ambapo ndio mahali tumetia kambi nyumbani kabisa, sehemu ambapo familia hii au chimbuko hili limetokea kwa mzee Masila, ambapo ni hapa Mangawani. Kwa hiyo kwa yule ambaye anatutazama kupitia YouTube aelewe kwamba tupo Kenya, tupo Mombasa, lakini maeneo ya Shimba Hills, sehemu ambayo inaitwa Mangawani, hapa ndipo ambapo kunafanyika shughuli hii ya makabidhiano ya baina ya Mueni na muhusika ambaye ni John. Niseme tu asante kwa kuendelea kufuatilia KST TV. Kihitimisha kwa kusema hakika uweza ni kwa Mungu, utukufu ni kwa Mungu, na bila Mungu hakuna kinachoweza kufanikiwa kwenye maisha ya mtu yoyote aliyoko hapa duniani. Ndio maana wengine wakiweka miungu yao mbele, basi Mungu wakimwacha Mungu muumba mbingu na nchi, mambo yao yanaenda mrama. Niseme tu mweke Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mweke mbele, alafu mambo yako yataenda vizuri. Kama unavyoona watu wa Mungu wapo kwa mafuta wa Mungu ambao wamemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanapobadilishwa nia zao, wanapofanywa upya, wanakuwa viumbe vipya kila itwapo leo, wanakuwa na faraja na amani. Hakuna kulogwa kwao, hakuna kuumwaumwa kwao, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikawavamia. Asante ndugu mtazamaji, ninakukaribisha katika familia ya Kristo, familia ya watu ambao wameamua kumfuata Yesu Kristo na wameamua kumtumikia na kuachana na mambo yote, kujitenga na uovu, kujitenga na mambo yote ambayo yanaweza yakawafarakanisha na uso wa Mungu. Asante kwa sababu wewe pia ni mmojawapo ambao bado Yesu anakutafuta, na kadri ninavyotangaza na ninavyokuletea habari zote hizi, najua kuna nguvu ya Mungu inaendelea kushuka juu yako, lakini pia najua kuna kitu ambacho Mungu anaendelea kukushuhudia. Unapoisikia sauti ya Mungu, basi badilika, kwa sababu siku za mwisho sauti uliyoisikia hapa kupitia YouTube itakuwa inasema na wewe na itawekwa mbele yako kwamba ulitazama na uliona kwamba hapa kuna Mungu aliye hai, lakini haukuweza kubadilika. Na ripoti moja kwa moja kutoka eneo la tukio, naitwa Samson Simon. Asante, subscribe YouTube, subscribe, alafu dondosha comment yako hapo.
Mungu akubariki sana. Bye bye. Niko Mombasa, Shimba Hills, Mangawani. Tunahitimisha hapa na baada ya kuhitimisha hapa tutaelekea manyumbani kwetu. Asante, endelea kukaa hapo hapo, utazidi kuona mambo mengi sana. Usiondoke KSTV. Goodbye.